Haiwezekani?
Ukawa na Simba unataka upate vitu vya bure, hususan ubingwa mezani. Na ndio maana nasema hebu tuache haya mambo. Sisi tumeipenda Simba kwa sababu ya kupambana ile fatiki ya ukweli, dakika ya kwanza mpaka dakika 90 tena uwanjani. Na ndio maana kama nilivyozungumza awali, timu yetu inaimarika.
Sawa sawa.
Hata marefari nao waache kutubeba.
Kuna ubebwaji pia mnaendelea.
Hawa marefari nao waache kutugea penati za ovyo.
Hamzitaki nyie.
Na ikiwezekana Simba hata hizi timu pinzani nazo zisifanyie hujuma. Tunataka tushuhudie mpira wa kweli. Timu tunayo, hawa wachezaji bora pia tunao. Mnavyotubeba hawa wachezaji wataonyesha vipi ubora wao?
Sio rahisi.
Na ndio maana leo mashabiki zangu wa Simba, hebu tuacheni utoto.
Sawa sawa. Pacha, sasa unafikiri kwa mwenendo huu ambao umekuwa ukiendelea kwa sasa hivi, unafikiri nini labda kifanyike kwa upande wenu, kama unavyosema kwamba ni utoto, nini kifanyike mradi utoto huo uishi?
Mimi nitegemea mashabiki wenzangu wa Simba waje kwa hoja kwamba pacha huyu Damaro sio Mtanzania, waje kwa hoja kwamba alipewa vipi Tanzania na TFF.
Pagumu hapo.
Kwa sababu TFF ndio alioidhinisha. Na of course mbona kwenye swala la Kibu Denis haongei? Kibu Denis amecheza mpaka timu ya taifa.
Kuti.
Huyu Damaro timu ya taifa hajacheza. Hata bada hajacheza timu ya taifa.
Bado.
Lakini unajua mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Kama mashabiki wenzangu wa Simba wameamua ya mambo, basi pointi zote tulizocheza timu ya taifa tunyang'anywe.
Za Kibu Denis.
Za Kibu Denis tunyang'anywe. Ama Kibu Denis ametupeleka nusu fainali, naye Kibu Denis sio Mtanzania.
Kweli.
Na ndio maana nasema mashabiki wenzangu wa Simba, ukianza kuanza kutafuta nyoka ama kumulika nyoka, tuanzie kwenye miguu yetu.
Ina maana kama hujazungumzia hii lazima kwanza uongee.
Kwa nini Kibu Denis alikuwa sio Mtanzania, ametunufaisha mpaka timu ya taifa?
Yanga hawakuongea.
Lakini haya Yanga Afrika hawajaongea. Lakini sisi kwa Damaro. Na kwa nini tokea alivyoanza Singida, kwa nini hawajazungumza ndugu zangu wa Simba? Lakini walipokuja Yanga Afrika wanazungumza yule sio Mtanzania.
Hiyo ni kwa
Vipi kwa hata baada, kwa nini hawajazungumza?
Kwa nini?
Na kwa nini mashabiki wenzangu wa Simba kwenye Kayete, kwa nini wazungumzi? Na ndio maana kwenye afya akili hapo inapoanzia. Wanamsahau Kayete, wanamzungumzia Damaro. Hapa kuna nini?
Kuna kitu gani?
Na ndio maana mimi mashabiki zangu wa Simba, hebu tubishane kwenye hoja kwenye hili. Unapozungumza, unapotoa kauli ambayo sio nzuri, haisaidii. Twendeni kwenye hoja.
Hoja ya msingi.
Na ndio maana mimi niko tofauti na mashabiki wengi wa Simba. Na mimi ninachosikitika ndugu yangu Mu, asilimia 90 mashabiki wa Simba tumeingia kwenye mkumbo.
No, inauma hiyo.
Na mimi nitumie fursa hii kuambia hebu acheni haya mambo.
Sio mazuri.
Narudia tena ndugu yangu Mu, endapo Yanga Afrika atapata adhabu kwa aina yoyote, sikwambii kwenye pointi zake tatu, nusu pointi tukiguswa kuhusiana na huyu Damaro, basi kwanza hii ligi kuu yetu NBC Premier League ndio mwanzo na mwisho kuwepo.
kuhusiana na Damaro, Inakufa.
Na huu mpira wetu Tanzania utakuwa mwanzo na mwisho.
Kwa hiyo unataka kuniambia Yanga
Kwa sababu Yanga Afrika endapo ataonewa, mimi niko tayari kuwasaidia. Kabisa. Kwa sababu utakuwa ni utoto wazi wazi.
Ni kuijumu Yanga wazi wazi.
Hii itakuwa unahujumu Yanga wazi wazi, na vile vile mtakuwa mnahujumu TFF. Kwa sababu TFF ndio alompitisha mchezaji. Utasema vipi? Ndio maana nasema hizi ni propaganda zimetengenezwa.
Hapo unaonyesha kama vile Yanga ndo mwenye ndo kioo cha mpira wa Tanzania.
Lazima tukubali kwamba unapozungumzia Tanzania lazima tukubali kwamba Yanga Afrika amefanya makubwa. Tukubali Yanga Afrika na kauli kwenye ligi kuu yetu, ikiwemo kwenye soka letu. Juzi Yanga Afrika walifanyia kituko kidogo tu hapa. Yanga Afrika walisema wachezi, walicheza?
Hawajacheza.
Bodi ya ligi ilivunjwa hajavunjwa?
Ilivunjwa.
Nakwambia kwenye hili jambo ambalo likiendelea, hii bodi ya ligi itavunjwa, hii ligi kuu yetu itakufa, na hii Simba na Yanga itakuwepo.
Tuione Tuione barua ikienda kasi.
Nakwambia barua kasi haiwezi kwenda. Na niwaambia mashabiki wangu wa Simba, kuna shabiki gani wa Simba atoke hadharani ana imani kwamba Yanga itapata adhabu juu ya hili?
Wapo wengi.
Shabiki wote wa Simba atoke, mimi nitampa 50,000.
Wanakuambia Damaro atafungiwa.
Kabisa. Atakwambia kwamba Yanga Afrika itanyang'anywa point.
Damaro atafungiwa.
Brother, au Damaro atafungiwa. Mimi shabiki wote wa Simba atoke kwa majina yake matatu. Mimi nitampa 50,000.
Hilo dongo nono unaliweka.
Mimi nitatoa.
Kwa sababu uamini katika hilo.
Nitatoa. Haiwezekani. Na haitakuja kutokea. Hebu tuweni wa kweli. Mbona Kibu Denis hatujasema? Kwa nini kwa Damaro?
Vipi ya Kayete? Nimeona wachambuzi wengi hawazungumzi hili jambo. Vipi kwa Tabada? Vipi kwa Kayete? Kwa sababu katika uraia ambao uliotoka haujatoka kwa huyu Damaro peke yake.
Ndio.
Umetoka kwa watu watatu ambao Tabada, Kayete na Damaro. Lakini si ajabu ameshtakiwa nani? Damaro peke yake.
Damaro peke yake.
Na ndio maana nasema mashabiki zangu wa Simba, hii afya ya akili hebu ifike wakati tupone basi.
Mpone. Sasa kwa kumalizia malizia, naweza nikasema kesho kutwa tutakuwa mna mchezo nyie dhidi ya
Simba tunacheza na Coastal Union.
Unafikiri mchezo wa design gani utakuwa?
Lakini tukiri wazi kwamba sasa hivi Simba timu yetu imezidi inaenda ku improvement.
Toboa?
Timu yetu inaenda kuendelea polepole. Lakini mimi napingana mashabiki wengi wa Simba wanaposema timu yetu imejipata.
Bado haijajipata.
Timu yetu bado, lakini japo tunacheza vizuri. Simba hii sio ile ya biliani ambayo watu mashabiki wengi wa Simba tunaijua.
Kumbe
kusema kwamba biliani yetu imerudi bado.
Bado haijarudi.
Timu yetu ambayo haijafikia kwenye standard ya 100%, lakini kuna 60% mpaka 40% timu yetu inaenda kufanya vizuri. Na ndio maana nitumie fursa hii kuambia hawa marefari wanaotubeba waache.
Waache kwa beba.
Simba timu yetu sasa hivi inaweza ika compete na timu yoyote ikapata matokeo.
Yeah.
Ikiwemo hata wapinzani nao, msiwafanyie vitendo vya ovyo.
Sawa sawa.
Tunatamani Simba ipate kombe ikiwemo hata TFF, lakini msitubebe sana. Timu yetu tayari ishaanza kupata chemistry.
Wewe umeshtuka kwa mnabebwa sana.
Of course. Hakuna mtu ambaye asiyejua Simba kama inakuwa inapata in favor. Simba tulikuwa tunapewa in favor.
Kumbe.
Na ndio maana nasema timu yetu sasa hivi tayari ishafanyaje?
Ishajipata.
Ishaanza kujipata. Na ukiangalia wapinzani wetu Yanga Africa wana majeraha, na nimefurahi kuona mashabiki wa Yanga ama wachezaji wa Yanga wanakiri hilo kwamba Simba sasa hivi timu yetu imeimarika.
Sawa sawa.
Jana nimeona Max Nzengeli kwa mara ya kwanza anasema Simba ina timu bora. Imenifurahisha sana. Nimemwona Pacome Zouzoua anasema Simba ina wachezaji wazuri. Na bila kumsahau huyu Baka amemsifia Rushine De Reuck, anasema ni beki bora. Ni beki ambaye ametumwa kazi. Hii yote inaonyesha jinsi gani timu yetu inazidi kuimprovement.
Sawa sawa.
Timu yetu inaimarika, na ndio maana nasema huyu Coast hawezi kutuuliza maswali. Coast tutamfunga. Coast hana kwa kipindi hiki. Coast hana timu ya kutufunga sisi.
Hana.
Coast tutampiga kama ngoma.
Kumbe.
Na kipindi hiki Yanga Afrika akati wanajitafuta, mashabiki zangu wa Simba ndio kipindi chetu cha kuweza kupambana na sisi tukachukua ubingwa.
Kupambana.
Mashabiki wa Simba tutasikitika endapo tutaposhindwa kuchukua ubingwa msimu huu. Tusipochukua ubingwa msimu huu tutachukua ubingwa msimu gani? Na ndio maana pia mashabiki zangu wa Simba, hichi ndio kipindi chetu.
Sawa sawa.
Huu ndio wakati wa kujifariji. Huu ndio wakati wetu wana Simba.
Sawa sawa.
Yanga akiwa anajitafuta, basi na sisi tufanyaje? Tuanze kuchukua alama ikiwemo tuibuke mabingwa.
Wakirudi kama kauli yao wanasema kwa tukirudi kelele zisiwepo. Ina maana unataka wakirudi mwe mshajipata.
Unajua ndio maana nakwambia hebu tuongee ukweli. Nikiacha mapenzi yangu ya Simba na huu unazi wa Simba nilokuwa nao, hichi kipindi Yanga Afrika wanajitafuta. Kama gari limeshiwa mafuta. Hichi ndio kipindi chetu wana Simba. Hawa wakija kujipata tena hawa wakija katika ile level yao, wachezaji wao bora wakiimarika, hatuwezi kuwakamata. Na kipindi hiki hiki wana Simba tukusanye alama.
Sawa sawa.
Kipindi hiki hiki ndio cha kuwaziba watu midomo. Kipindi hiki hiki ndio cha kuanza kuwasifia kina Oura. Wakianza kuwasifia kina Mpanzu, wakina Chama, ndio kipindi chetu hiki. Kikipita kipindi hiki wana Simba, tutalaumiana.
Sawa sawa.
Huo ndio ukweli ndugu zangu.
Huo ndio ukweli uliopo.
Tukusanye alama ili baadaye tuhesabu, na mimi na imani inshallah kipindi hiki tutapata ubingwa.
Kipindi hiki
Na imani ndani ya uwezo wetu na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, wana Simba wote tutafly mwaka wetu huu.
Hapo hapo mchacha ule utoto ambao umeusema.
Of course.
Ndio mtendo.
Endapo mashabiki wa Simba tukiungana, tukiwa tunazikataa hizi propaganda zinazotengenezwa baadhi ya watu wachache ambao hawaipendi Simba, kwamba Damaro sio Mtanzania, kwamba tupate ushindi wa mezani. Na ndio maana mimi nilikwambia kama nilivyozungumza awali, kuna mwana Simba yoyote anaweza kaamini kwamba Yanga Afrika atakatwa alama? Kama yupo basi ataje majina yake matatu, mimi nitatoa 50,000.
Sawa sawa. Sasa bwana Pacha, tumezungumza mengi sana. Mimi niseme shukrani sana kwa Sawa.
Asante sana, karibu sana.